Hadithi ya Choma Choma, Sue Salim na binti yake pekee. Listen.
Bwana asifiwe wapendwa. Mimi wakasema tutayahubiria hata yawe mawe, bora tu neno la Mungu linatoka. Okay, tu wacha tukazungumze kwenye kitabu cha tukasome kitabu cha Zaburi 117. Zaburi 117 inasema ya kwamba haleluya, enyi mataifa yote msifuni Yawe, enyi watu wote muhimidini. Biblia inasema msifu Yawe kwa enyi mataifa yote sijui kama mnapata hiyo neno la Mungu. Samahani, habari ya jioni. Tunaendelea na kitabu pale pale kwa Zaburi 119 inazungumza kwamba ubora wa sheria ya Yahweh. Hii ni ubora wa sheria wa Yahweh. Heri walio kamili, heri walio, sijui kama unanipata. Siku nyingine ningetembea na mtu wa kusoma ili niwe natoa neno tu la Mungu, bali ananisomea Injili. Tuendelee kwa Zaburi 119:4. Wewe umetuamuru. Mayani, Biblia inasema ya kwamba sisi tumjie Mungu. Unajua Sunday hujakuja kanisani, hiyo ni vizuri, but tunafaa tumkujie Roho wa Mungu. Roho wa Mungu inazungumza ya kwamba unapowacha kuenda kanisani, ukikaa nyumbani, ndipo shetani naye anakuandama, anakuja anaingia katika mazingira yako ambayo unafanya kazi, unapata unafanya mambo hayasongi. Kwenye twende tusome. Ameumaliza huyu Yesu ndio. Hodi huku, mkono wa Bwana. Habari yenu wa dada? Ameumaliza. Ni kama hawapo, ila bado tunatembeza roho wa Bwana. Oh, roho wa Bwana daima milele daima. Ndipo Bwana akanena na Musa ya kwamba Habari ndugu yangu, uko salama kabisa?
Niko chonjo.
Uko safi kabisa? Mimi natembeza neno la Bwana. Tunatembea kwa mlango kwa mlango tukipeana neno la Bwana.
Nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba. Ndio Bwana akaniongoza akasema ya kwamba kuna ndugu anatoka kuenda zake kazini.
Ndio hiyo.
Fika kule mpatie neno lako ndio hata njia ziweze kufunguka. Wacha tusome kitabu cha Marko 16. Ni Ufunuo wa Yoshua Inasema ya kwamba hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Miriamu mamaye Yakobo. Zaburi 27 inazungumza ya kwamba lakini wewe u yeye juu na miaka yako haitakoma, haitakoma unapomjia Mungu. Sijui kama unanipata. Biblia inasema usichukue ambacho mimi ninakisema, bali uifuate Biblia, usiangalie mazingira yangu. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Unanipata? Sasa Jumapili nataka uje kanisani, tutakuwa na ibada ya saa 7. Ibada ya saa 7 kuja uhudhurie, tule pamoja keki ya uzima wa milele. Tule pamoja keki ya uzima wa milele. Njooni wote katika Bwana, maana ndiye njia na ngao. Ndugu wa dada wapenzi, nawakaribisha katika kanisa yangu siku ya Jumapili. Muje tukapate neno la uzima wa milele, maana linatoka tu kwa Bwana. Sijui kama mnanipata. Hii soko inaonekana kuwa soko ndogo, ila kwa macho ya Bwana ni soko kubwa lenye maadili na sifa zote. Habari ya jioni dada, nimepita hapa but sijapata mtu hapo kwenye huu mlango, ingawa nimeleta neno la Mungu.
Ah, enda leo sina kitu wai.
Hatutaki, hatuitishi kitu.
Enda,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Biblia inasema ya kwamba tuje wote tukaokoke. Kuna Mungu. Tumekuja Baba, tumekuja Baba, utuponye.
Bora tu uweke credit.
Wacha tuende kwenye Zaburi.
Bora tu
Sijui kama unanipata. Mungu ananena.
Bora tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mko sambamba? Mkuwe na Jumapili njema kama kawaida.
Amen.
Na tutembee katika njia ya Bwana, si ndio? Amen. Hata wanadamu wasipotusikiliza, tutaongea na mamawe yatasikia. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba bora tutakapotoa neno la Mungu, hata popote tutakapolitoa litasambaa ulimwengu mzima. So can someone say haleluya? Bwana Yesu asifiwe.
Choma Choma alikuwa mwalimu, maisha magumu, hana hela, anauza mkaa mtaani, jua linamchoma bila huruma.
Mungu, tazama katika hali ya umaskini.
Zuu na Salimu akamwambia, bro, kuna njia rahisi, acha hizo tabu zako, Njoo tukaingie kwenye
Mungu Baba, naomba muongoze baba yangu.
Mwongoze baba yangu kwa njia zako.
siri. Walimwonyesha pesa, akasahau maono, akafunga macho kweli, akasahau kesho yake, akamlilia baba, hiyo njia sio
Mwanangu na maombi naye asubuhi hii. Mwanangu Amora, maombi mapema hivi.
Ni maombi ya kulinda familia yetu.
poa. Lakini tamaa ikamvuta, akaingia gizani bila kuona. Choma Choma oda bawe, kisa cha tamaa ukamzingua mwanao we. Roho ya binti kalizwa ikagawiwa we. Sasa unalia unajuta ulikosea we.
Mia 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 mia.
Dark spirit imemgusa unamtafuta we.
Ah, makaa safi.
Zuna Salimu akakimbia wakamwacha we.
Eh, hakuna mtu anafungulia kazi leo.
Choma Choma rudi nyumbani omba msamaha we. Maisha ya cool sio njia yanaumiza we.
Eh, na hapa oh, hapa nimeweka vumbi peke yake. Eh,
Usiku wa pili mambo yakaanza kubadilika.
hapo.
Binti akasema, baba, mimi sihisi vizuri, roho inanisumbua. Kivuli kikaanza kumfuata, milango kufunguka.
Eh, hii kazi ngumu, kazi balaa. Hii ni bora bora nimeweka.
Kilichoonekana kikulikani kilikuja kuvuruga. Choma Choma kajua ameingia shimoni lisilo na mwisho. Wale marafiki wakatoweka, hawakuweza kumsaidia.
Eh, kuja customer, customer, customer. Ah, karibu customer. Hapa ni 60, hapa ni 80 peke yake. Karibu customer. Ah, karibu karibu karibu. Customer, karibu karibu. Hapa ni 60, hapa ni 80. Eh, na ni bei ya jioni. Na hapa nawafungia mpaka nawapatia
Choma.
Ah, Salim.
Bro, bado unafanyanga hii kazi ya makaa?
Eh, man.
Eh?
Salim.
Nimeomoka. Kuja tukuonyeshe njia za kupata pesa.
Ai, hapana. Mimi nafanya bidii, mimi natia bidii. Mimi naona mnafanya kazi yangu. Mimi natia bidii. Mimi hiyo mambo yenu mimi sitaki. Mambo yenu ni moja tu nifanye kazi yangu hapa, niuze makaa. Mambo yangu mimi ni mtu wa kutia bidii. Mimi mambo yenu hasitaki. Sitaki kabisa mambo yenu.
Dunia haitaki bidii peke yake. Inataka akili na connection. Nishikie hapa. Si peke yake. Ongezea.
Choma Choma kapaza sauti, nitarudi kwa mwanga, sitawahi kutamani tena njia fupi za pesa. Choma Choma alijuta, akaomba msamaha, akavunja agano la giza, akarudi kwa binti.
Si peke yake. Siku hizi natumia dollars. Unaona? Guza. Guza.
Maisha si pesa ya haraka, njia ya mkato inaumiza mwisho.
Hizi ni pesa, guza. Guza. Hautaki pesa?
Hii ni hadithi ya Choma, Salim na binti yake pekee.
Ah, ah. Ngoja nikae kwa makaa yangu. Salim. Zu. Surely.
Choma Choma alikuwa mwalimu, maisha magumu,
Nyie endeni tuende.
Huyu ni kama imeshindikana, si tuende.
ana hela,
Ah, wacha nimuongeleshe. Wacha nimuongeleshe kidogo.
anauza mkaa mtaani, jua linamchoma bila huruma.
Choma.
Ah.
Zuu na Salimu akamwambia, bro, kuna njia rahisi, acha hizo
Kuna group yenye inafanya watu wanainuka haraka.
Group gani yenye inafanya watu wainuke haraka hivi bwana?
tabu zako, njoo tukaingie kwenye siri.
Ni group ambayo ukifuata sheria hakuna mambo mabaya yoyote.
Walimwonyesha pesa, akasahau maono, akafunga macho kweli,
Borake tumefuata sheria.
Na wacha tutaongea.
akasahau kesho. Binti yake akamlilia, baba,
Sawa sawa.
Ah, wacha tu.
hiyo njia sio poa.
Hiyo ah. Wewe enda tu man. Ah, wewe enda.
Lakini tamaa ikamvuta, akaingia gizani bila kuona. Choma Choma oda bawe, kisa cha tamaa ukamzingua mwanao we. Roho ya binti kalizwa ikagawiwa we. Sasa unalia unajuta ulikosea we. Dark spirit imemgusa unamtafuta we. Zuna Salimu akakimbia wakamwacha we. Choma Choma rudi nyumbani omba msamaha we. Maisha ya cool sio njia yanaumiza we.
Kama nakubali.
Usiku wa pili mambo yakaanza kubadilika. Binti akasema, baba, mimi sihisi vizuri, roho inanisumbua. Kivuli kikaanza kumfuata, milango kufunguka.
Baba, mbona mawazo yako iko mbali hivyo?
Kilichoonekana kikulikani kilikuja kuvuruga.
Uko sawa kweli?
Ni hali ya kazi mwanangu.
Ameingia shimoni lisilo na mwisho.
Okay.
Wale marafiki.
Akatoweka, hawakuweza kumsaidia, akaanguka chini analia,
Baba, usiwe na shaka, Mungu atafungua njia.
Asante mwanangu.
Nimemchafua mtoto wangu, niondoe gizani. Choma Choma, o baba we, kisa cha tamaa ukamzingua mwanao we, roho ya binti kalizwa kagawiwa we, sasa unalia unajuta ulikosea we, dark spirit imemgusa unamtafuta we, tunasalimu wakamwacha we, Choma Choma rudi, maisha ya cult sio njia, yanaumiza we. Binti akasema, baba, bado nakupenda, lakini giza uliloingia. Choma Choma kapaza sauti.
Hey, nini?
Biashara ya makaa itakupeleka popote.
Kuja nikuonyeshe kitu na hakuna kulazimishwa.
Akaomba msamaha, akavunja agano. Maisha si pesa ya haraka, kila njia ya mkato inaumiza mwisho.
Ai. Mnanipeleka wapi?
Popote mtu akitaka kubadilisha maisha lazima apitie giza kwanza.
Ai.
Master.
Na mmoja wenu yuko wapi? Umekuwa wapi? Hakuna siku nitakuja hapa nikupate. Kwanza kofia yako iko wapi? Last warning, ukikuja tena siku ingine bila kofia utapata adabu kali sana.
Huwezi tunza vitu vyako.
No complication, hujui kutunza vitu zako wewe. Choma Choma, mwana wa udongo, uko tayari kuachana na umaskini?
Niko tayari.
Nipe mkono wako. Mkono haraka.
Kwa damu unaingia kwa
Damu hii unaingia kwa mwanga mweusi.
Atakuwa sawa. Kila mtu huwa hivi Usiku wa kwanza.
Kesho ataamka na mtu.
Dad, ulikuwa wapi jana? Nilikuwa na wasiwasi. Dad.
Nilikuwa na marafiki huko.
Huh? Dad.
Master, the Queen.
Leo ni siku ya pili ya choma choma ya kukutana na wakuu. Salim, Zuu, nendeni, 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 nendeni. Sicha, Sicha, tayarisha wakuu. Papel, twende.
Baba, umejikata mkono?
Ah, nijikata tu, nilikuwa nakatakata makaa.
Nikupe dawa baba.
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa, niko sawa.
Uh-uh.
Niko sawa mwanangu.
Haupo.
Niko sawa, niko sawa.
Uh-uh.
Niko sawa. Kila kitu ni sawa.
Acha niangalie.
Ah, kila kitu ni sawa. Niko sawa, niko sawa mwanangu. Hata nilikuwa niende niangalie nini.
Baba hapo.
Ah.
Ama kuna
Wacha niangalie angalie makaa yangu. Ilikuwa nimeweka inachomeka pale. Ah. Niko sawa. Wewe tulia, tulia.
Uko sawa?
Niko sawa mwanangu.
Na uhakika uko sawa?
Niko sawa kabisa. Niko sawa kabisa. Wacha niangalie makaa.
Nani? Kuja hapa, unaniharibia mali wewe. Ni nini? Enda tu, maskini ndio inakusumbua. Haya, viazi na rati. Haya.
Leo ni siku muhimu. Utakutana na watu wa juu kabisa. Hawa ndio watakufungulia milango.
Na ukifuata sheria vizuri, pesa haitawahi kosekana. Are you good, bro? Are you good?
Najisikia. Najisikia. Najisikia kitu kiniangalia kutoka ndani.
Ukilinda siri za kundi, tutakutunza mpaka mwisho. Lakini ukivunja siri za kiapo, giza litakumaliza.
Mungu, nina hofu. Something is wrong with my father. Nielekeze nifanye nini?
Choma, choma, choma. Choma, choma, choma. Keti chini, keti chini. Why you smell?
Leo tumetoa kilichokuwa dhaifu ndani yako. Sasa umekuwa kiumbe kipya.
Nasikia sauti ndani yangu. Sauti.
Usiogope, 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 usiogope. Ni sauti inayokutafuta.
Usijali, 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 kusaidia, itakuwa sawa, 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 sawa. Kesho utaamka ukiwa mpya kabisa, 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 kabisa.
Wrong choice. Wrong choice. Wrong choice. Wrong choice.
Dad, tumekuwa tukizungumza vizuri. Leo unanipita kama mgeni.
Nikuchoka mwanangu, nikuchoka na kazi tu. Nikuchoka. Nikuchoka mwanangu.
Ah. Baba, umeanza mambo gani? Baba, hii si roho yako.
Acha kunichunguza. Mwanangu, sijui hata ilitoka wapi. Nisamee mwanangu. Mimi hata sijielewi mwanangu, nisamee, nisamee. Nisamee mwanangu.
Lord, I'm losing him. Please help me bring him back.
Zuu, endea Choma Choma.
Keti chini. Give him all that he needs, provided he plays by the rules.
Shajivambala shajipata. Shajivambala shajipata. Shajivambala shajipata. Take the seal of the covenant. Shajivambala shajipata. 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 Go get more souls. Choma choma. We shall meet.
Chukua hii hapa ni simu. Utatumia kwa kuwapigia wenzako. Hii hapa ni kadi. Ina pesa nyingi ambazo hazitawahi kwisha. Hizi ni pesa za matumizi. Zingine hizi hapa. Halafu hapa nina ufunguo. Huu ufunguo utakuongoza hadi kwenye nyumba utakayoishi.
Hey, asante Mungu.
Sasa enjoy maisha yote hapa duniani, warembo wote ni wako.
Asante sana. Wakuu.
Nenda wapi?
Ah, nataka tufike mahali hapa. Nataka nikuonyeshe surprise.
Bado tufiki.
Ah, tutafika, usiwe na wasiwasi. Eh, tutafika. Baba, tumia kifunguu.
Baba, unaongea na nani?
Eh?
Unaongea na nani?
Tutafika tu. Usijali, usijali.
Baba, uko sawa?
Eh, tu. Sasa hii inaonyesha huku ama huku?
Baba,
Lakini inaonyesha nyumba ni kama iko mahali hapa. Sasa sijui ni nyumba gani.
Nyumba gani baba?
Eh?
Nyumba gani hiyo?
Unajua hii kifunguu hii, hii kifunguu cha nyumba. Lakini itanionyesha kwamba
Cha kuonyesha?
Ya, itanionyesha mambo. Kuna mambo inaonyesha hapa.
Tuelewane baba.
Sijui ni wapi.
Choma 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 choma. Mbona unahangaika? Unahangaika? Unahangaika?
Sijui niende wapi.
Baba, unaongea na nani?
Ah, ndugu yangu ndio huyu, muone.
Choma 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 choma, naitafuta iko pande huu, pande huu.
Sawa, asante sana ndugu yangu.
Baba. Baba, sasa hapo unaongea na nani? Hapa kuna mtu mgani hapa?
Ah, uone.
Baba, mtu mgani?
Twende kwa nyumba, washatuonyesha, twende.
Nani?
Twende kwa nyumba, mtu twende huku. Twende kwa nyumba. My daughter. Ah. Karibu sana. Oh, kwa nyumba yangu mpya. Tumeteseka sana na wewe. Welcome, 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 my daughter. Feel free. This is our new house. Yeah. Hapa ndio tutaendelea maisha. Keti, keti. Feel free, enjoy. Ah, tumeteseka sana. Wacha nikuletee kinywaji at least. Enjoy the new wealth. Ah, mwanangu.
Ndio baba.
Ah, wacha tusherehekee maisha. Tufurahie maisha. Tulikuwa tunateseka sana. Yeah. Eh.
Baba, kuna kitu nataka tuongee.
Ah, hakuna mambo ya kuongea saa hizi mwanangu. Wacha tufurahie maisha. Ah, sasa ni asubuhi mwanangu. Wacha tufurahie maisha. Keep life. Ah.
Baba, nilisikia kanisani kunafanyika mambo yasiyo ya kawaida. Nilisikia kanisani wakisema kwamba
Mambo ya kanisa asubuhi hii. Ah. Ngoja niende.
Baba, baba.
Simu yangu hapa. Ngoja tutakutana baadaye. Na hakikisha hii nyumba imepangwa.
Sawa, sawa.
So ulifanya vizuri kuhudhuria ibada na ukuwe unahudhuria mara kwa mara, juu maana utakapohudhuria ibada mara kwa mara ndipo Mungu naye atakulinda, hautapatikana katika majaribio. Unajua sisi kama vijana sahii tumeingia kwa mambo mengi, mambo ya anasa, unajikuta makosa inakupata pale ambapo haihitajiki, lakini ukiwa unahudhuria ibada ya Thursday, ibada ya Friday, unapata vitu mingi kama hizo hazikupati, na hiyo ni kitu mzuri. So ibada leo imekuwa vizuri, wacha tukifika Mungu, I think Mungu aendelee kukulinda, uendelee kukuja, akupe nguvu na imani.
Sawa, sasa si I think tunaweza kuachana we.
Sawa, mchungaji, nilikuwa na jambo la kukueleza.
Tupatane.
Baba siku hizi amebadilika, anakuwa mtu kama hayupo.
Kama hayuko yani kama hayuko kihivi, yani
Simuelewi. Amebadilika sana.
Na juzi ulisema ati hakulala kwa nyumba.
Hakulala kwa nyumba. Nashuku alienda kupatana na Miss Zuna Salim.
Zuu na Salim.
Ndio.
Unajua kuna kundi linaenea ati lina nini, linapeana pesa ya haraka sana, unapata pesa kwa haraka sana bila kunini. Kuna kundi limetokea na mtaa wote huu mzima umejua hilo jambo linaendelea. Kwa hivyo if your father join them, unahitaji maombi mingi sana, unahitaji maombi kwa nguvu, yani ikuingie.
Ndio ndipo
Sasa usifanye hivyo hata siku moja umiss church yoyote.
Ndio.
Wacha nikusomee kitabu moja hapa ndiposa at least ikupee mwongozo.
Natia bidii. Ndio.
Twende kwa Romans mstari wa 8, nitasoma ya Kizungu.
Ndio. Ndio.
There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Yaani ukiwa kwa Mungu hakuna lolote litakalo kupata. Sasa wewe hakikisha muda wowote uko kanisani, uko kwa nyumba, unapitia Bible, unasoma nini kitabu yako nini unapitia, ndipo Mungu anakupa mwongozo. Tutazidi kupeana maombi kwa mara kwa mara. Ombea babako, mweke kwa maombi. Unapofika kanisani, jitume kwa maombi sana kuhakikisha baba yako akuwe strong. Sijui kama unanipata? Juu kama baba yako ameungana na hilo kundi, tuko na kazi sisi kama kanisa kwa ujumla moja, juu tuko kama familia, tuko na kazi, lakini haina shida hiyo, isikutie mashaka. Wewe fika kwa nyumba, omba. Utakapoingia kwa mlango, bariki mlango, itakaze, ingia. Unapokunywa kikombe cha chai unakitakaza, kosa ukunywe chai. Chakula unaiombea, kosa pia unampatia baba yako. Umepata?
Ndio.
Haya, sawa. Si uwe na siku njema, uwe na siku njema. Sawa, Mungu akulinde. Haya. Bwana akanena ya kwamba katika Yohana na
Wewe.
Bwana apewe sifa, ainuliwe.
Sema apewe sifa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Delibi na mimi ndio
Nyamaza. Wewe ni yule kijana anasumbua msichana wangu.
simsumbui, tupo katika kanisa moja, huwa tunashiriki kwenye ibada moja, na Bwana Yesu akanena ya kwamba sisi wote tu mwili mmoja katika kanisa letu.
Ngoja kwanza.
Sina ubaya ndugu.
Wacha nitoe nguvu nimepewa.
What is this? Kwa nini choma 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 kile ambacho anatakiwa kufanya? Mnapeana nguvu tu, nguvu tu, nguvu tu, nguvu tu, nguvu tu. Hampeani masharti.
Wewe mkiwa sisi.
Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna nguvu zozote zitakazoingilia neno la Mungu na lipone, na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Shindwe, vunja nguvu zote za kishetani katika jina la Yesu. Shindwe. Thank you Jesus.
Mkuu, mkuu. Mkuu, ni kubaya.
What is it? Choma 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 choma.
Mkuu, nimetoka kwa pastor.
Stop! Choma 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 choma. Today, your obedience will be tested. Nguvu hazipewi watu wenye moyo laini.
Niko tayari mkuu. Niko tayari.
You see, choma, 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 choma. In the world, you give something for something in return. I need something, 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 something from your blood, from your blood.
Baba, karibu.
Asante mwanangu.
Inaonekana baba umechoka. Baba. Baba. Baba, hii pesa umetoa wapi?
Wewe acha kunisumbua. Wewe si mama yangu.
Baba, huyu sio wewe.
Wewe unanisumbua na wewe ndio wanataka.
Wananitaka? Kina nani hao?
I need something, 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 from your blood, from your blood.
Usiku wa dhambi Ninaanguka bila mwanga, kilio cha roho kunikijaza, nimepotea, nimechanganyikiwa.
Choma choma, muda wa yoyoma, muda wa yoyoma, choma choma, muda wa yoyoma.
Sauti za giza.
Baba, kuna nini?
Mwanangu Noa, naomba uniazime kitu kimoja tu.
Kitu moja?
Kitu kidogo kidogo tu.
Kitu gani?
Mwanangu, niazime kidole chako mwanangu.
Kidole changu?
Nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Marafiki wakaniambia siri za pesa
In the name of Jesus.
Mwanangu, nasikia ndani yangu nikikimbia ndani yangu, nafsi yangu yakimbia.
Nimepoteza nafsi yangu. Ama giza litameza mwili wangu, njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini.
Ibada imekuwa sambamba kabisa, hofu inaendelea kuomba na
Mwanga wa kweli
Baba yangu anapotea na anaweza kuniumiza wakati wowote.
Unajua hayo madhabahu yao ni madhabahu wanatumia vitisho, damu na kafara. Sasa kwa sasa ufai kulala nyumba moja na baba yako.
Ndio.
Lazima tuvunje hiyo madhabahu ndiposa wewe ukuwe huru na imani.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Kwa hivyo tutatumia nguvu zote tukimshirikisha Mungu Bwana wetu aliye juu mbinguni. Sawa.
Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho.
Hii sasa ni yako. We invest on our members.
Oh,
Njia za giza
thank you so much.
You are welcome.
zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho.
Ah, mwanangu. Ah, mwanangu.
Njia za giza, mwanga wa kweli
Dad, I know you joined a cult. Pastor ameniambia ukweli, unaweza kufa ama
Usitamke. Don't talk about things you don't understand.
Rafiki wa siri. Nimepoteza sauti, nimepoteza nafsi yangu tena, ama giza litameza mwili wangu. Njia za giza zinanifunga,
I can't stop it.
nimeingia bila kujua nitatoka lini.
It's inside me.
Mwanga wa kweli macho, macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Njia za giza, njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Njia nguvu na heshima, lakini nyuma hizo ndoto
Mkuu, nakuinamia.
kulikuwa na damu na machozi.
Mkuu, I can't hurt my daughter.
Of what use is your daughter to you when you feed her? Remember all that for you. You have already sacrificed your freedom, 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 freedom. Of what? Use this small sacrifice now. Bring me her Bible. That will be enough for now. And for long, my order. You will run mad for 2 hours.
Yes, aha. Woo. Oh. Yeah. Woo.
We. We. Wewe.
Usiku wa dhambi unanibeba, ninaanguka bila mwanga.
Dad.
Mwanangu, nataka tu kidogo tu, watu kidogo kidogo
Kilio cha roho
No.
tu.
No.
Nimechanganyikiwa, nilikimbia maskini wangu.
Move. Don't make it.
The name of Jesus. Ribo shakatarabada. Ribo shakatarabada.
You.
I couldn't take it. She prayed and it burned me. I tried.
Then we'll have something else.
Her voice, her voice. Yes, her voice, her voice. Shadi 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 Shadi.
Choma anaanza kuwa soft na hivyo wakuu hawatamsubiri. Sasa tutafanya aje?
Kwa hivyo tunafaa tumsaidie hata kama ni kumlazimisha.
Nimechanganya. Nilikimbia maskini wangu kutafuta njia ya haraka, sauti za giza zikanivuta, roho yangu ikatishwa. Njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Marafiki wakaniambia siri za pesa, nguvu na heshima, lakini nyuma hizo ndoto kulikuwa na damu.
Lance, fly, the hunter, then the hunter, the hunter, land, shoot, without aiming, has weakness, and so, we must strengthen the darkness.
Taweza Ama giza litameza mwili.
What?
Njia za giza zinanifunga,
What is this? How dare you come disabled, such. I think you now money.
Mbali na macho.
Kwa nini unakanyaga hapa na pale?
Njia za giza.
Take. Shaji
Lord, release him. He's the only family I have. Lord, Dad, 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 Dad.
He is mine.
Dad, Dad, Dad.
Amor, my daughter. Don't let them take me.
Oh, Dad, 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 Dad.
Brother Gino, Oh, hope una understand na unaelewa hii mambo yenye imemkumba Amor kwa baba yake. Hii madhabahu ambayo baba yake aliingia, hope hiyo habari yote unayo. Sasa usiku wa leo tunataka tu organize night prayer, maombi ambayo itafanya leo usiku ndio tunaenda kuvunja hiyo madhabahu yote usiku wa leo. Kwa hivyo nataka uandae taa nzuri itakayotuongoza kwenye njia tutakapopita juu hayo madhabahu. Tutaenda hapo penye wanafanyia mkutano yao yote, center yote tunavunja. Make sure umeweka anointing oil vizuri, umeweka kila kitu, madhabahu, yani light, everything yenye huwa tunatumia kwa kutoa mapepo, kwa kusambaratisha kitu kama hiyo.
Sawa,
Cause hiki kikundi ni kikundi kibaya sana ambayo kimeshikana, kinachukua watu, kinawaweka roho ambayo sio roho ya uchafu, roho ya utajiri, ingawa ni roho ya kieleweki, roho mbaya, roho chafu ya kuua watu na kunyonya damu ya kufyonza. Sasa leo usiku ushapanga?
Juu nilisikia pia fununu.
Mchungaji Michael ameingia. Panga mchungaji Michael aje anione kwa ofisi.
Sawa.
We ukiorganize uhakikishe washirika wote wakishafika, kanisa likishajaa nipate kwa ofisi yangu. Sawa? Sawa, harakisha harakisha usiku wa leo.
We take her place tonight, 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 tonight. Prepare, prepare, prepare the ceremony, the ceremony, the ceremony, the ceremony, the ceremony. Shaji Bamba, Bamba,
A butterfly, butterfly cannot call itself a bird, bird, bird.
Mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Marafiki wakaniambia siri za pesa, nguvu na heshima, lakini nyuma hizo ndoto kulikuwa na damu na machozi.
Where are you going?
Dad, please, don't follow me. Don't follow me.
Where are you going?
Nimepoteza sauti ya roho yangu, nimepoteza nafsi yangu. Je, nitaweza kurudi tena?
Meza mwili wangu, njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho.
Amor, what's happening?
Yeah. Yeah, my dad.
Hata ni wetu ndio tulikuwa tumengoja. Other members are already here.
Yeah.
It is time now.
Mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho.
Neno litasimama. Oh yes, sir.
Oh.
Lazima litasimama. Litasimama. Today is today.
Sikuwa dhambi.
Oh yes.
Yes. Fire.
Oh, Baba zidi kutuongoza, tupe nguvu.
Nguvu wako.
Mungu atapita.
Kilio cha roho kunikijaza, nimepotea, nimechanganyikiwa. Nilikimbia maskini wangu kutafuta njia ya haraka, sauti za giza zikanivuta, roho yangu ikatishwa. Njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo.
Tumefika eneo halipo mbali kutoka hapa, na kilichotuleta hakuna maongezi, ni kupeleka moto moto.
Ndio.
Mpendwa, unaweza nisomea katika kitabu cha Yohana 10:10 ili kikatuongoze.
Yes, Pastor.
Oh.
John 10:10.
Yes.
And it says, the thief does not come except to steal
Ati mwizi hakuji tu kuiba na kuua na kuharibu,
and to kill and to destroy. And that's why I have come,
na ndo maana nimekuja
they may have life,
ndio wakuwe na uhai
and that they may have it
na ndio wakuwe nayo
more abundantly.
Mingi zaidi ya mingi.
Yes, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kitabu kikatupe muongozo pale ambapo tunaenda, au tupe wimbo mmoja wa kuabudu.
Anastahili kuheshimiwa.
Anastahili.
Anastahili Yesu.
Unastahili. Oh yes. Oh yes.
Your life is
The book of Jeremiah 29:11. No weapon formed against these people shall prosper. So I command you in the name of Jesus. Fire! Fire! Oh yes, thank you Jesus. Tufike huko. Haya, tukaelekee.
Hizo ndoto kulikuwa na damu na machozi. Nimepoteza sauti ya roho yangu, nimepoteza nafsi yangu.
Stop.
Je, nitaweza kurudi tena ama giza litameza mwili wangu? Njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka.
Wamegundua tunaenda kuvunja madhabahu yao huku tunakoelekea. Amor, ukitoka kwa nyumba uliacha nani?
Sikuacha mtu.
Huku mwacha babako kwa nyumba.
Sikumwacha.
Sasa wamebeba madhabahu wamepeleka kwa nyumba. Tunarudi huko.
Kwa nyumba.
Tunarudi kwa nyumba. Twende.
I know.
Nikijaza, nimepotea, nimechanganyikiwa.
Your daughter's voice will be full power. You will thank me later.
I don't want this anymore.
Too late, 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 too late. Choma, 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 choma. This like train, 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 train. You jump out, jump out, jump out. You crash, crash.
No. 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 No, please. No. I made a wrong choice.
Twende, twende, twende. Amor, Amor, Amor. Stop, stop, come. Stop. Kuwa mpole. Sawa? Sawa, najua penye wako. Let's go. No! With whatever you want to do, stop it right now. I command you. I'm sending the Holy Spirit, the fire, fire, fire.
How dare you interrupt me? Shaji Bongola, Shaji Pata. Shaji Bongola, Shaji Pata. Shaji Bongola, Shaji Pata.
Jesus! Fire! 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 Fire!
Oh,
Dad, listen, Dad, Dad, fight it, fight it, Dad, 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 Dad. With God, nothing is impossible. Dad.
No.
Oh, yes. Dad. Dad, you're free. You're free. Dad, you're free. You're free.
Zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Marafiki wakaniambia siri za pesa, na heshima,
Thank you, my Lord. You're free. You're free.
Lakini nyuma hizo ndoto
Let's go. Oh.
kulikuwa na damu na machozi. Nimepoteza sauti ya roho yangu, nimepoteza nafsi yangu. Je, nitaweza kurudi tena ama giza litameza mwili wangu?
Saa hii watachukua kila kitu. Kama nadanganya, unaona hizi stairs zenye tunapanda, kesho kuja hapa uone kama utaenda, utaona kitu yoyote. Hii nyumba hutaiona.
They will take everything, kila kitu walikupatia watachukua. Sasa wewe chenye utafanya ni uendelee na kazi yenye uko. Umeona nguo wameshachukua. Ukitoka huko si ulikuwa na zile nguo, ziko wapi?
Nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Njia sauti za giza zikanivuta, roho yangu ikatishwa. Njia za giza zinanifunga, nimeingia bila kujua nitatoka lini. Mwanga wa kweli mbali na macho, nimeanguka kwenye shimo lisilo mwisho. Marafiki wakaniambia siri za pesa, nguvu na heshima.